Kawaida vitisho vyake huwa tunaitwa vitisho vya panzi ama vitisho vya kunguru, havishtui kitu. That's one. Kitu cha kwanza, wao wenyewe magavana, they have taken an oath. First of all, they have taken an oath to safeguard the lives and the people of this country. One. Two, they cannot tell us that to go each and every county to have our different CBA signed. We have one CBA ambao kwamba imekuwa signed, ambao kwamba iko legal right now, ambao kwamba kutoka 2017 to 2021. Kama yeye mwenyewe governor ameambiwa aregeshe madaktari wake na amepewa court orders, why can't they even follow the court orders? We have court orders in Mombasa to this governor. We have court orders in Kirinyaga to herself, that is to reinstate all doctors ambao kwamba aliwafuta. Kwa nini hataki kuwaregesha? Is she above the law? No. Kwa nini anatutishia sisi? Sisi hatuwezi kurudi kuwasikiliza wao. If they really want us to go back to work, they really need to heed our grievances, our 19 demands. They need to heed them all. And we are not going to back down until all our demands are met. It is now or never.